Amesimama.
Sawa, nianze kwa kuwakaribisha tukianza na Shatta Boy. Vipi baba, na congratulations for participating in the EPL. Manake timu pekee ambayo ilifanya ligi ikawa ligi hadi 4 matches to go ni Arsenal. Congratulations for that. Hawa wengine walisalimu amri wakaenda conference. Welcome aboard, Shatta.
Can we talk about Shabana and Gor Mahia? Please.
Hapana.
Please.
Okay, how's your weekend?
My weekend has been amazing. No football. I did that thing. I am very happy. Mathare walinisikiliza last week.
Wakampiga Tusker.
Wakampiga Tusker. Unajua Tusker walisema ati wanalewesha ghetto. Wanakuja ghetto kutulewesha. Walijua haitoshi. Haitoshi.
Nyinyi wa makali.
Tony Kwalanda, How's your weekend, man?
Niko area. My weekend was great. Nimefurahi sana timu ya Arsenal ya wanawake imeingia finali ya ligi kuu ya bara.
Na hope wanaume pia
Unajua ukiwa mzae ukienda job unawachaga home kwanza utengenezewe njia kila kitu na kama unapata tu iko Sasa wameshatutengenezea njia kuingia Champions League final.
na sasa wanawake wa Arsenal kuingia Champions League final imewapa motisha sasa wanaume.
Yes. Yeah man. Sasa wewe ngoja tuone PSG kitu itafanywa na hata final yenyewe Barcelona kitu itafanyiwa.
Kabisa.
Lucky Heriano, congratulations Liverpool, umeiombea miaka na mikaka.
Aha.
Mara ya mwisho ameshinda ligi ilikuwa po COVID. Sasa hivi the trophy for the people with the people.
Unajua wanasema kwamba mbwa mwenye mnofu mdomoni hapigi kelele. Unaona Shata ameanza makelele zake kule.
Nani hawa? Ngoja. Nani hawa wanazungumzia masuala ya mbwa na minofu? Nafikiri wanaozungumzia masuala ya minofu na mbwa wako Cairo.
Na minofu.
Hebu tuwakaribishe. Papa Fred Arocho, vipi kama unatupata habari za sasa hivi kule Cairo bwana?
Asante sana, asante sana Asani, na kusikiza kwa njia iliyo safi. Kwanza kongole kwa mwana Liverpool, salute, congratulations.
Washa sound wewe Arocho.
Na kama kawaida
Umemute simu eh. Nyinyi mnampata Arocho?
amunisikii?
Ndio hiyo.
Sijamsikia Wacha mute, wacha mute, unajua?
Amunisikii jamani?
Oh, mwambie unmute.
Ama alikuwa yeye ndio mtu wa minofu mdomoni.
Mimi nawasikiza vizuri.
Ama wacha tuangalie.
Mnanisikia?
Ni kijidude tu kimoja tu atagusa na kirejee.
Mimi niko sawa.
Asante.
Papa Rocho, habari za jioni bwana.
Patrico Luowo ananisikia?
Tunakupata, tunakupata, tunakupata.
Salama kabisa jamani.
Tunakupata bwana.
Swadakta kabisa, salute kwa Liverpool kwa ushindi mnono wa ligi.
Ah, wewe kwenda bana.
Jamani, wacheni kelele bwana, niwapatie yanayojiri Cairo.
Haya basi.
Arocho, habari za sasa hivi ni kama saa ngapi huko uliko na nini kinaendelea, hata kabla ya kucongratulate Liverpool, hata kabla ya kutembea na mnofu kwenye mdomo?
Jamani, assalamu alaikum Nairobi. Hapa Cairo ni mida ya saa 4:08. Inamaanisha kwamba tunapishana na hatujapishana na muda.
Naam, naam.
Wakati ni saa 4 Nairobi, Cairo ni saa 4. Na kando na hayo, naishukuru sana timu ya Liverpool, kongole kwa ushindi. Na kama kawaida, Shabana tumefanya mambo yetu, tumepiga mtu na tuko tayari kumkaribisha Gor Mahia.
Huyo ni Papa na Papa Rocho, hapo hapo tuanzie tu hapo Under 20 AFCON Rising Stars, maandalizi yamekuwaje? Vijana ukizungumza nao, kocha ukisema naye, maandalizi yako vipi hata kabla ya mechi ya ufunguzi tarehe 1?
Ama kwa hakika kikosi cha Kenya sijawahi ona kikosi, maanake nimesafiri mara nyingi na timu ya taifa ya Kenya, lakini kwa mara ya kwanza nimeona timu ambayo imejipatia nguvu, ni timu ambayo inajiamini, na kwa mtizamo wangu hii ndio timu ambayo kwa sasa inaweza kutuwakilisha katika masuala haya ya kandanda, kwa sababu ukiangalia baada ya miaka miwili kabla tuweze kuiandaa michuano ya AFCON, hawa vijana watakuwa wako tayari. Asubuhi ya leo tulirauka uwanjani kwa mazoezi, ni kama lisali moja kutoka hapa Cairo, manake vijana wetu kwa sasa wanafanya mazoezi yao katika uwanja wa shirikisho la kandanda hapa Cairo, ambapo wanafanya mazoezi yao, na nilifurahia sana na wachezaji wako sawa. Tuliweza kufanya mahojiano, nadhani niliweza kuwatumia Mahojiano yetu na naibu wa rais wa shirikisho McDonald Mariga akiongea kuhusu yale ambayo tunatarajia na mazoezi ambayo walikuwa katika mechi ya kirafiki ya mwisho ambayo walicheza dhidi ya timu ya taifa ya Ghana na wakapiga sare. Kwa faida tu ya mtazamaji ni kwamba mechi zilianza hiyo jana. Zambia akapiga sare tasa dhidi ya Sierra Leone, alafu Misri akapata ushindi dhidi ya Afrika Kusini. Usisahau kwamba kundi hilo, kundi A, ina timu tano, ndio maana walianza jana, alafu mechi ambazo zinafuata zitaanza siku ya Alhamisi ambapo rasmi michuano hii itaanza, Nigeria dhidi ya Tunisia, vijana wetu wa Kenya wakiingia ugani dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Hiyo ni mechi ya kwanza. Na ama kwa hakika maandalizi yamekuwa sawa na kikosi kiko sawa. Kauleni.
Aya, asante sana. Tutakuja kwako baadaye Arocho, usifikiri kwamba hii show yote ni yako peke yako. Wacha niwahusishe vijana. Alafu hujatuambia kama uko hotelini ama chumbani, maana nasikia vikombe, mabakuli.
Ako na mtu anamwandalia kitoweo.
Jamani,
Kuna mtu anakuitaita.
mimi ni jina kubwa. Nilipoingia Cairo nilipokelewa rasmi na serikali ya Cairo, na kwa sasa naishi katika inaitwa villa. Ni wachache tu mimi na labda marais kadhaa ambao watakuwa katika michuano hii ndio tunaishi kwenye villa.
Kindly pass by Alexandra University.
Muna maneno wa Kenya.
Shatta Boy, tuna matumaini kiasi gani hii under 20, sana sana tukijua kwamba under 17 dada zetu waliweza kutolewa.
Yeah, man.
Salim Babu kikosi chake umekiona, ndio ni Tunisia, ni Morocco, ni Nigeria, mabingwa mara saba, lakini matumaini kiasi gani hawa vijana unawapa?
Well, kutoka vile wanacheza, I'm sure vile tuliongea last week kabla tuliwaambia that beyond playing for the national team, this is also your gate pass to Europe.
Naam.
Unaona eh? Kwa hivyo hao vijana na expect wajitume sana, na the fact that walicheza hiyo friendly na Ghana wakadraw 2-2, me my issue has always been that we have a scoring problem.
Draw 2-2, naam.
But if you can score 2 goals past Ghana, it means now we are scoring goals.
2 goals.
And the fact that pia nilikuwa naona pia a former Manchester United striker coach akiwatembelea kwenye camp akisaidiana na Salim Babu, maybe angewapatia a few words about being a striker, who is Benny McCarthy, the Harambee Stars coach. I am happy that I'm seeing the boys scoring goals. And I am telling them, the best thing you can do against Morocco, get on that pitch, forget about fear.
Scoring goals.
Get in there, be courageous, play the game like you've been playing. Because the friendlies they have played hapa nyumbani zimekuwa poa sana. When they played against G Police, they una get yeah, they have played against Premier League teams and they have won.
Naam, walishinda mechi against teams zinazocheza ligi.
So that one should boost their morale. Wakienda pale wajue tuchezeni ball.
Naam.
Hawa sijui Morocco under 20, sijui under 17 walishinda AFCON, haifai kuwasumbua because you set the pace with the first game. How you show up, how you play dictates how other teams that like Nigeria and Tunisia will see you.
Aha. Dakika 13 baada ya saa 4, kumbuka ni Radio 47 na TV47. Hii show ni yako wewe msikilizaji na mtazamaji. Naomba Papada Keriano tupe mitandao, watu wanatupata vipi kabla hujazungumzia timu yako ya Shabana, maana Rocha amekuambukiza virusi vya Omugusi.
Bila shaka yote ina maana kwamba msikilizaji na vile mtazamaji unaweza tusema nasi kupitia kitandazi cha Facebook. Ina maana kwamba tafuta pale Facebook ambayo iko verified, like una follow na kwa tamu, na vile vile pale kwenye X mkipenda Twitter ni Radio 47_Kenya na vile vile Radio 47_Kenya upande wa timu ya IG. Kwa landa tutakuwa tupatia TV na vipi kuweza kupata nafasi hiyo kwa wale ambao wanafuatilia pale YouTube live kama tuko vile vile pale na vile vile pale Facebook.
Yes, na Facebook ya TV47 Kenya, hapo utatupata 90 plus.
Naiona pia na X pia TV47 News
Yeah, yote iko pale kabisa moja kwa moja, na pia unaweza changia. Kumbuka Facebook na YouTube, tafadhali tuma pale mijumbe, manake segment ni zako.
ni zako wewe. Na kwa Landa tunafurahi, tutakuwa tunasoma maoni ya wasikilizaji na watazamaji awamu hii ya kwanza ya Chambua Game.
Yes.
Mambo ni mengi sana. Lakini hata kabla ya kumsikiliza tena Rocho, nini kinafanyika ligi hapa nyumbani?
Yes.
Huyu kijana huyu Shatta Boy ni uganga gani anatumia? Akasema Mathare watu wakamdunisha. Mathare huenda akaamua mshindi wa ligi mwaka huu anampiga Tusker.
Nilishtuka sana, hata nakumbuka siku moja ile wiki iliyopita ama ilikuwa ni gani, Arocho alikuwa hapa akasimama kidete akasema kwamba Mathare ni watu ambao wanapenda kupigwa. Mimi hii weekend nikiketi nikiona hiyo game ya Mvinyo nikakumbuka Shatta Boy.
Akisema kwamba yenyewe msikuwe mna dharau Mathare, manake Mathare inaonekana kwamba ni timu ambayo itakuwa inaharibu.
Naam.
Mathare ni timu kama tuseme kwa mfano ni timu kama zile za kina Fulham, ni timu kama Nottingham, ni timu kama Ipswich ambazo zinapenda kuharibia watu sherehe.
Umekosea. Unaita Mathare Fulham? Waita hata Arsenal. Waita hata Arsenal. Sisi tumeshinda ligi just the other day.
Lucky Eriano, wakati wanazungumzia Mathare kama Fulham, wao pia wanacheza ili wasishuke daraja, wasalie ligini.
Tuko safe bana, tuko safe.
Okay, sawa.
Okay.
I'm sorry, I didn't apologize.
Thank you.
Unajua
Laki, kabla hujamsikiliza Rocho, wewe unachangiaje hapo? Na usisahau hii weekend Rocho hajatoa tangazo kama itakuwa open ama closed roof na kama watakwenda Gor Mahia kule Gusii.
Pale gesi. Nafikiri kwamba iwapo mnakumbuka vizuri, huyu Mathare pia alimpiga polisi.
Naam.
Yes.
Moja mtungi kaisha hivyo hivyo tu
Ndio nimesema ataamua mshindi wa taji.
huenda kamwa mshindi wa taji, na nafikiri kwamba pia kumshika Tusker anatupatia utamu fulani. Maana ukiangalia sasa hivi polisi yuko na alama 52. Tusker mwenyewe ana 51, Gor Mahia yuko na 50.
Moja, Gor Mahia 50.
Kwa hivyo nafikiri kwamba pia Shabana kuna 46.
Mbona ufiki kwa Shabana?
Sasa afike 50 kwanza tuongee.
Sawa, naomba sawa.
Afike 50 tuongee.
Kama nimekuudhi mimi naomba msamaha.
Ndio nasema maana nimeona wana kierere sana mashabiki wa Shabana wameanza maneno pale mtandaoni.
Nani hao?
Lakini una support nani?
Wajua next weekend na support. Yani hata kama ni watani wangu hawa, next weekend niko Shabana full force.
Tuko nyuma Shabana.
Mimi nitasimama na Gor Mahia.
Shabana wafike point 50 ndio waanze kuongea.
Wacha tupige Gor kwanza, turudi 49 tukaribie Gor na point jamo.
Tuele dam?
Alafu kuna tendo lilifanyika, wanahabari wanapigwa.
Yes.
Ripoti zinatufikia kwamba wanapigwa na polisi.
Naam, ndio nilikuwa naja hapo.
Na au unafika pale pale. Hiyo siku nataka kusahau.
Kwa sababu SJAK imezungumza, tutakuwa tunazungumza na rais wa SJAK James Waindi.
Ndio. Ndio. Yes.
Nimeona WhatsApp group ya SJAK mihemko na wamejitokeza. Nimeona mpiga picha kina Stanford wamezungumza, wanasema si mara ya kwanza Dandora Stadium maafisa wa polisi. Nimewahi kuona nafikiri mechi pia ya Ingwe, unakumbuka mashabiki wa Ingwe na polisi
Ndio.
Yes.
Wakivurutana.
wakirushiana maneno na nini
Sana.
Kweli.
na uhuni mwingi unafanyika sana pale uwanjani. Mwanahabari Chris Omolo tunazungumza akiwa amelazwa.
Sasa hiyo hospitalini, pole kwake.
Si habari njema bwana.
Si vizuri kabisa, haistahili kabisa wanahabari wetu waweze kukumbana na masaibu kama haya. Utakumbuka kwamba tunapata ripoti kwamba Chris Omolo ambaye ni mpiga picha alikuwa anajaribu kuingia kwenye uwanja wa
Dandora.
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 Kisha ndio hii ya mara tu hii ya juzi hii.
Hii mechi ya Gor na Mara.
Kisha baadaye askari tu inasemekana kwamba tu akamgonga kichwani. Na unajua Chris Omolo ni mwanahabari ambaye pia mnamfahamu kwamba ako na mambo fulani kwenye kichwa chake ambacho ni hapo awali na ana ajali, kwa hivyo ako na kidonda fulani kwa kichwa chake, tena anagongwa na polisi.
No. Nafikiri alihusika kwenye ajali pia.
Rapid Deployment Unit, wale ambao wanapelekwa kwenye stadiums waache kugandamiza watu, na si wanahabari peke yake. Kumbuka kwamba pia mashabiki kidogo kidogo tu kwenye uwanja watu wanapita pita vivuruvurugu, wanarusha tear gas katikati ya uwanja.
Hata pia mashabiki.
Na hawa
Kumbuka kuna familia.
Mimi
ndio nasikia mmeanza maandalizi nao kwa ajili ya CHAN. Hawa Rapid hawa.
unaona kitu guys, kumbukeni hapa show ya kwanza, if you can remember, nikiwa nimekaa pale nilisema Kenya Police needs to be trained on how to handle different crowds, because how vile wana handle crowd ya maandamano ndio wana handle crowd ya wedding, ndio wana handle crowd ya football. Because it was with the Harambee Stars game. Umekuja na familia na bibi yako na watoto, si ndio? Hivi mnabishana kwa gate, ndio hiyo before that tear gas, ndio hiyo horse inapita katikati yenu.
Tear gas.
Umeshikilia mtoi mkono, ina follow tear gas.
Inawakanyaga.
Tuliona kweli mechi ya Kenya na
Na Gabon.
Magabon.
Naam.
Gabon.
Unaona kidogo ndio hiyo horse imepita. Kidogo tear gas hapo. Uko na watu wengi, umekaa na familia yako because you want exactly kwenye derby same thing happened.
Hata kwenye derby FC na Gor kulitokea mshike mshike.
Unaelewa?
Yes, yes.
So police need to be trained to understand that this is not a maandamano.
Manake they
Unaona eh? This one is a football match. Mimi nilienda kuwatch game ya Mathare. Niko incognito. Juu sasa utaji pia usumbuliwe, umevaa kofia, umejificha, umekaa huko juu kwa terrace una watch ball. Unaona eh? Kidogo watu kidogo hapo chini, juzi tu wameshikana hapo mashati hapo chini watu wawili watatu. Bana tear gas iliekelewa hapo.
Seriously.
Tear gas iliekelewa hapo. But you are seeing three people are arguing. Just come pick them, watoe hapo, si tuendelee kuwatch ball.
Bila shaka haipendezi.
Tumerushiwa tear gas ndani yetu.
Turudi Cairo kwake Papa Fred Arocho. Arocho, unafuatilia gumzo, umeokota okota ligi hapa nyumbani, maandalizi nini kinaelekea. Kabla hatujazungumza kuhusu mdhamini wetu wa Mozzart ambao wametudhamini kwenye kipindi hiki cha leo, Unazungumziaje hili tukio ambalo kila mmoja analikashifu, kupigwa kwa Chris Omolo na wanahabari wengineo haswa wa michezo, tukio lililojiri Dandora, Gor Mahia dhidi ya Mara?
Mwanzo ningependa kushutumu tukio hilo ambalo lilitendeka kule maeneo ya Dandora na kokote, manake hii leo tumeamkia hapa Cairo kujua kwa kusikia kwamba kumekuwa na vumai kule maeneo ya Narok na vile vile kule maeneo ya Baringo. Lakini nikirejelea haya, mimi na kashifu pakubwa sana uvamizi wanahabari viwanjani, maanake wanahabari kazi kuu hasa huyo Chris Omolo ambaye ni mpiga picha tajika hapa nchini Kenya. Sio jambo nzuri, itabidi labda uchunguzi ufanyike kwa ndani, na ikiwa yule polisi ambaye aliweza kumvamia atapatikana na hatia, basi aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini nikirejelea, nimekuwa nikisikia jamaa wanaongea ongea hapo, Shatta Boy anahitaja madhara yake. Mathare kuifunga Tusker hamna la ajabu hapo. Hamna la ajabu, sijui mna shangilia shangilia nini. Namsikia Lucky Ariano anaongea kuhusu Shabana waingie alama 50. Jamani, wasema nini bwana? Alama ya 50 ya Shabana tunaisajili Gusii dhidi ya Gor Mahia. Nimeisema si mara moja si mara mbili, Gusii hapatoki mtu. Na siku ya Jumapili tutakuwa tuna mwanzo tunaokota mihela ambayo tutakuwa tunapokea, natumai milioni 3 zitakuwa zinafika katika mechi ile kwa senti ambazo tutaokota, alafu vile vile alama zetu 3 ambazo tutakuwa tunaziokota. Yote 9 10 ni kwamba inaleta msisimko kiwanjani. Ikiwa safari itakuwa inaelekea Kisii, wikendi nyingine safari nyingine inaenda Meru, wikendi hiyo nyingine tunaelekea Mombasa. Ndio utamu wa kandanda, na ndio maana unapata kwamba maeneo kama hapa Misri kuna eneo kadhaa ambazo zina timu kubwa kubwa, Alexandria, kuna kule Aswan. Sasa inamaanisha kwamba mashabiki pia wanatembea na kuweza kusaidia hali ya uchumi ya maeneo ambayo wanaenda. Yote 9 10, jamani, tusiongelee Shabana ni kama tuko mbali sana. Shabana kwa sasa nambari 4 baada ya kuweza kuokota alama 46, na ikiwa tutamfunga Gor Mahia tutakuwa tunakuwa alama sawa na Gor Mahia kumkaribia Tusker na Police. Police mimi hanitishii sana. Police hanitishii. Timu ambayo labda itanitishia ni Tusker kwa sababu wana ile uzoefu na wamekuwa mabingwa mara, mara, mara sihaba. Lakini kwa mara nyingine jamani, tunawakaribisha nyote, na sasa naongea na nchi, tunakaribisha mashabiki wote kule Gusii siku ya Jumapili kuanzia mida ya saa 8. Watu wafike uwanjani mapema. Saa 5 watu wamekaa, ikifika saa 6, saa 7 mechi, saa 8 mechi imeanza, saa 10 tuna alama zetu. Wanaosafiri kurudi, wanaporudi warudi salama. Kauleni unanipata? Lakini
Tunakupata vizuri na naomba kila ukimaliza kauli unatukumbusha Rocho kwamba unatujia ukiwa wapi.
Kwa hivyo kauleni.
mimi nakuja kwako moja kwa moja kutoka jiji la Cairo hapa Misri. Natumai umeweka hapo juu, umeandika hapo juu. Wekea mtazamaji aweze kuona.
No, angalia baada wameweka,
Andika hapo Cairo Misri.
Sawa.
Tafadhali.
wamekupata, wameweka live Cairo Egypt.
Ameweka live. Iko.
Waandike ngoja tuelewaneni jamani.
Iko
Yes.
Live from Cairo Misri.
Oh, ongeze from.
Oh, wasiweke Egypt, andike Misri.
seated in a bedroom.
No, ina villa. Amesema villa.
Sio bed, ina villa.
Okay.
Villa, sio bedroom.
CBNB.
Lakini two things.
Tukimalizia sasa gumzo la hapa nyumbani.
Two things to Arocho. Amesema wakishinda Gor Mahia wanafikia Gor Mahia. Kwani Shabana ikishinda inapewa point 4.
Ndio mimi nashangaa.
We, cheki, bro, you understand where the
Number 1. Alafu number 2. Oh, where is eh?
Jamani
background ya
Alafu pia Arocho nataka unitafutie ile Aswan Dam.
tuelewaneni. Niko Cairo.
Tulisoma kwenye history, kwenye GHC, sijui Aswan Dam in Egypt. Nipigie tu picha.
Irrigation.
Niliona kwa vitabu sijui irrigation of Aswan Dam.
Irrigation.
Nitumie tu picha nione at least.
Nani, Jumatatu ijayo nitakuwa nafanya kipindi cha 90 plus nikiwa juu ya pyramid.
Nilikuwa
Juu ya pyramid. Nitakuwa nimekaa hapo.
karibu nikuulize hiyo swali ya Rocha. Asante, asante.
Kwenda kabisa, kwenda kabisa. Msikilizaji
Mshari.
Tumejiita Liverpool.
na
Mo Salah, Mo Salah.
Nitaongea kuhusu, ngoja bwana.
Mo Salah.
Nitaongea kuhusu Arocho na masomo yake. Nitaongea kuhusu, ngoja bwana. Mtaongea kuhusu Arocho hakucheza mpira. Lakini nani yuko Nairobi, nani yuko Cairo?
We are sorry. We are sorry.
Pole bas.
Arocho, don't make us to regret for sending you to Cairo.
Pole bas.
No, not you people. Unajua sio nyinyi. Mnajua nani naongelea. Mnajua nani naongelea.
Kanyaga esophagus.
Okay.
Vuruta backbone.
Wako very busy. Wako very busy wanapatanisha. Sisi tuko very busy uwanjani.
Halo, halo. Hiyo pilipili ya Cairo ni hatari.
Huyu ndiye alisema ngoja.
Huyu Arocho akiwa Nairobi alisema tunaachia Yesu.
Ngoja. Tuachia Mungu.
Tuachia Mungu.
Sasa leo amefika Cairo, ameamua kwa
Amefika kwa pyramids. Amekuwa farao. Lipua.
Haya, dakika 26 baada ya saa 4, msikilizaji, tutakupa nafasi uchangie masuala mbalimbali na uchambuzi wa michezo ya hapa nyumbani. Na kabla tujamaliza hapa nyumbani, kwa Lando ulikuwa unaambia kwamba Eliud Owalo na pia nani director wetu akiwa tayari na Waindi watatueleza tuseme nao kuhusiana na haya.
Ndio. Watatuambia. Yes.
Tukimalizia hapa nyumbani, ulikuwa unaambia pia Eliud Owalo yupo katika mikakati ya kukaribia kuhakikisha kwamba ndoto ya Gor Mahia kuwa na stadium inatimia.
Ndio. Ndio. Utakumbuka kwamba yeye ndio baada ya kupitishwa kama naibu wa patron wa Kogalo. Huyo ni Eliud Owalo.
I'm told it was a coup. It was a coup.
Walitembelea sehemu fulani kule Lukenya, iko katika eneo bunge la Kathiani, kaunti ya Machakos.
Mbona unaniangalia ukisema Kathiani? Okay.
Hiyo tuongea nyuma ya tent. Wakakagua uwanja ambao wanatarajia kwamba wataweza kuweka uwanja ambao utakuwa na kuchukua karibu capacity ya watu karibu 60,000 katika hiyo sehemu.
Capacity.
Mimi nimesomea katika university kando na Rocho, nimesomea Daystar University na najua hiyo sehemu ambayo
Suburbs of Kenya.
anaongelea. Kwa hivyo ni shamba kubwa kabisa, lakini sina uhakika.
Nakusikia.
Kwa Landa.
Acha nimalize.
Kindly have some media ethics.
Decorum.
Mwalimu wa journalism sana nisikia, najua wa Daystar. Lakini kwamba uwanja, mimi kitu inanichanganya ni kwamba tayari kuna stadium kule Homa Bay walikuwa tayari wamesema kwamba itaenda kwenye yes, Raila Odinga walikuwa wanasema atapatia Gor Mahia.
Na Raila Odinga sio? Wewe
Sasa hii wameenda kutafuta uwanja Gor Mahia.
unataka Gor Mahia ende ipige kambi Homa Bay?
Ati.
Itoke Nairobi. What are you saying?
By the way, walisema
Shida ni
Capital Center.
pale Kanyamoa, so wasema kuna maeneo pale Homa Bay Kanyamoa.
wataita aje uwanja?
Wasema kwamba ingekuwa vizuri watengeze uwanja pande ile.
Gor Mahia.
Yes.
Nyinyi wenyewe hata mnajua kuna baadhi ya wachezaji wakienda EPL huwa wanasema ningetamani sana kuchezea Man U, lakini kwenda kuishi jiji la Manchester, watu wanataka kuishi London.
Ndio kweli.
Sasa unataka Austin Odhiambo aende aishi Homa Bay.
Kadhiani.
What are you saying?
Ati Wendo na hiyo experience yake yote unampeleka Homa Bay.
What are you saying?
Lakini Shata ameniambia kwamba uwanja huu utaitwa kivipi? Hautaitwa Gor Mahia Stadium,
Machakos?
Hiyo tukubaliane.
haitaitwa ati
Kiwanja waite Masaku. Kama waiti kiwanja Masaku kutakuwa na shida.
Yaani
Tumewaambia tu mapema.
Papa Rocho, kabla ya kwenda mapumzikoni kuhitimisha awamu hii ya kwanza, ndo turudi sasa kuwahusisha mashabiki wetu kwenye uchambuzi wa EPL, La Liga na kwengineko. Ananiambia Patron, ananiambia nini?
Anaweza kwambia pengine Wahindi, rais wa chama cha
Waindi iko standby.
Yupo kwenye laini ya simu?
anaweza kuwa kwenye line kweli.
Halo?
Mpe nafasi rais kwanza.
Naam.
Yupo? Arafiki. Bado kabla hujasema naye, ndugu Arocho, unamaliziaje nusu saa hii ya kwanza na hilo la Gor Mahia? Manake hizi hekaya kwamba wao na Ingwe walipewa viwanja pale Kasarani ziishe sasa, watu waende Lukenya.
Kwanza uko very very flat.
Mimi naunga mkono Mheshimiwa Owalo, wazo lake la kuweza kutafuta uwanja, manake eneo la wakati wa Gor Mahia kuweza kupata uwanja wao ulipita kitambo. Ni wazo nzuri, itabidi wajikakamue zaidi, manake kuweza kutengeza uwanja si kazi rahisi. Uwanja ambao utakuwa unabeba zaidi ya mashabiki 60,000 sio kazi rahisi. Lakini mimi naunga mkono kokote kule ambapo watapata nafasi waweze kutengeza uwanja, manake ukiangalia hata kwa mfano hapa Misri ama hata kule Tanzania unapata kama timu ya Azam ambayo ni timu ambayo ilianzwa majuzi tu, tayari wana uwanja wao. Mimi naunga mkono Owalo na wote tu wale ambao wangependa kutengeza uwanja, na ni changamoto kubwa kwa timu kama FC Leopards na vile vile Shabana, maanake uwanja kule Gusii sio uwanja rasmi wa Shabana. Itabidi timu kama Shabana, FC Leopards zitafute viwanja ili kuweza kutengeza uwanja wao, uwanja ambao utakuwa unawaletea mapato na vile vile pia itakuwa kama makao yao makuu. Naunga mkono wazo lake la kuweza kutafuta uwanja. Kauleni.
Aya, asante sana Papa Fred Rocha anatujia kutoka live kule Cairo akiwa kwenye hoteli maarufu sana iitwayo
Villa.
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 Amesema Villa.
Brother.
Nimesahau kusema Arocho live kutoka Cairo, Misri.
Na hapatanishi.
Hii ndio hapatanishi.
Unanifurahisha.
Anatenganisha. Yuatenganisha.
Kwa hiyo tutakaporejea wenzangu, kwa sababu ya muda naona ni saa 4:30, tutaweza kuangazia kiduchu tu Liverpool kutoa taji.
Ndio.
Ni habari zimezungumzwa, nafikiri zimefanya kuchina na Copa del Rey kiasi, kabla ya Lucky Eriano kwenda mtaani na wale wa machizi wake wale.
Kweli.
Tumesema Liverpool kupata ushindi kumechina.
Yeah.
Hata mimi niko hapo, ameniacha hapo kwa China.
Ai, sasa tumekuwa China tena. Kushinda ligi si mchezo.
Kumeendaje?
Yani habari zimepitwa na wakati.
Wewe ungebeba.
Sijui kama unanielewa, yani ngoja zitakuwa habari kubwa wakati sasa wanapewa taji rasmi.
Nyinyi kama
Wao kushinda taji ni habari za China.
The question should be, mbona nyinyi hamjachukua ile taji?
Sasa ukisema nyinyi unamaanisha nini? We are very neutral here.
And then break.
I see why you rarely appear here.
Maana naambia ukweli wa mambo.
Tunaenda mapumziko kidogo. Kumbuka tunao wana Mozart.
Ndio.
Unatuma neno bao
Unatuma neno bao kwenye 29990
kwa 29990. Ni 18 and above Na leo pia kuna hampa maridadi.
peke yake. Nasikia kuna hampa murwa kabisa kwa washindi wetu wa leo usiku.
Kutoka Wakae chonjo, wakae chonjo.
Wakae standby.
Kwa hiyo tunapumua kiduchu, tukirejea tuna mengi. Kumbuka mie ni Hassan mwana wa Ali.
Shatabule Mudiangara.
Tony Kwalanda.
La Keriano.
Na kule Cairo tuna nani? Angalia. Wewe
Farao Arocho.
Na usiwe songa kidogo hapa.
Tenganishi.
Na usiwe na wasiwasi, maana hii unaisikiliza kwenye Radio 47 na unatazama kwenye TV47, inaitwa
90 plus.